Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya pili sehemu ya pili. Ujumbe kwa kanisa la Thiatira. Ufunuo sura ya pili fungu la 18, maandiko yanasema, kwa malaika wa kanisa lililo Thiatira andika, haya ndiyo asemayo Mwana wa Mungu, yeye mwenye macho kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa vizuri. Nayajua matendo yako, yaani upendo wako na imani yako, huduma yako na uvumilivu wako, tena matendo yako ya mwisho ni makubwa kuliko ya kwanza. Lakini nina neno dhidi yako kwamba wamruhusu yule mwanamke Yezebeli ajiitaye nabii afundishe na kuwapotosha watumishi wangu kufanya uasherati na kula vitu vilivyotolewa kwa sanamu. Nami nimempa nafasi ya kutubu, wala hataki kutubu uasherati wake. Tazama, namtupa kitandani, na hao wazini pamoja naye katika dhiki kuu, isipokuwa watubu matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote yatatambua ya kuwa mimi ndimi nitazamaye figo na mioyo, nami nitampatia kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi mliosalia Thiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasioijua ile siri ya Shetani, kama wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja. Yeye ashindaye na kuyashika matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atayachunga kwa fimbo ya chuma, kama vile vyombo vya mfinyanzi vinavyovunjwa vunjwa, kama mimi nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Thiatira ulikuwa mji mdogo zaidi na usio na umuhimu mkubwa kati ya miji saba iliyotajwa katika Ufunuo. Haukuwa na nafasi ya kisiasa wala kitamaduni. Mji huu ulijulikana kwa biashara nyingi kama vile utengenezaji wa mavazi, ushonaji wa shaba, uchunaji ngozi, kazi za ngozi, udongo na vyombo vya udongo, uokaji mikate, uchoraji rangi, pamoja na utengenezaji wa nguo za zambarau na bidhaa za sufu. Lydia, mfanyabiashara wa zambarau kule Filipi, aliyekuwa mgeukaji au mwongofu wa kwanza kuwa Mkristo barani Ulaya, alitoka Thiatira. Matendo 16 fungu la 14. Wananchi wa Thiatira walikuwa hasa watu wa kawaida, wafanyakazi na mafundi, tofauti na wakaaji wa miji mingine mitatu iliyotajwa kabla, ambao walikuwa na nafasi nzuri zaidi. Mji huu ulikuwa na vyama vingi vya wafanyabiashara. Ili mtu aweze kuendesha biashara au kazi, ilimbidi awe mwanachama wa chama cha wafanyabiashara. Kila chama kilikuwa na mungu mlinzi. Wajumbe wa vyama hivi walitakiwa kuhudhuria sherehe za heshima kwa huyo mungu na kushiriki katika karamu kwenye hekalu zilizohusisha ulevi na kula nyama iliyotolewa sadaka kwa mungu huyo. Sherehe hizi mara nyingi ziliishia katika matendo ya uasherati na makahaba wa hekaluni. Wale waliokataa kushiriki katika sherehe hizo walikabiliwa na madhara makubwa: kufukuzwa kwenye vyama vya wafanyabiashara, dhihaka, pamoja na matatizo ya upweke wa kijamii na vikwazo vya kiuchumi. Hali hii iliwekwa na ilileta matatizo makubwa kwa Wakristo wa Thiatira, kwa sababu hawawezi kujiunga na vyama hivyo bila kushiriki katika sherehe hizo za ibada za sanamu. Ujumbe wa Yesu kwa kanisa. Kristo anajitambulisha kwa kanisa hili kama mwana wa Mungu, yeye mwenye macho kama mwali wa moto na miguu yake kama shaba iliyosuguriwa vizuri. Ufunuo sura ya 2 fungu la 18. Kwa Yohana, Yesu alionekana kama mwana wa mtu. Yohana sura ya 1 fungu la 13. Lakini kwa kanisa la Thiatira anakuja kama mwana wa Mungu. Macho yake ya moto yanaonyesha uwezo wake wa kupenya na kuona yaliyo katika undani wa nafsi za wanadamu. Ufunuo sura ya 2 fungu la 23. Yeye ndiye anayechunguza figo, makao ya hisia, na mioyo, makao ya akili. Uwezo wa kuchunguza figo na mioyo ni wa Mungu pekee. Yeremia 17 fungu la 10. Miguu yake inayofanana shaba iliyosuguriwa vizuri ni ishara ya msimamo wake usiobadilika dhidi ya mvuto na upotovu uliokuwa kanisani. Kanisa la Thiatira linaelezewa na Yesu kuwa ni kanisa lenye upendo, imani, huduma na uvumilivu. Tofauti na kanisa la Efeso ambalo upendo wake ulikuwa unafifia, kanisa hili linaongezeka katika imani na upendo. Matendo yao ya mwisho ni makubwa kuliko ya mwanzo. Katika Agano Jipya, upendo na imani vinakwenda pamoja. Wagalatia sura ya 5 fungu la 6, Waefeso sura ya 1 fungu la 15, Watesalonika wa kwanza sura ya 3 fungu la 6. Zaidi ya hayo, huduma ni matokeo ya upendo. Ufunuo sura ya 1 fungu la 3, na uvumilivu ni zao la imani. Wakolosai sura ya 1 fungu la 23, Watesalonika wa pili sura ya 1 fungu la 3 na la 4. Tatizo kuu la kanisa la Thiatira lilikuwa ni hili, lilikuwa kwamba walivumilia mafundisho ya mwanamke mwenye ushawishi mkubwa kati yao. Yesu anamuita Yezebeli akimlinganisha na yule mke mbaya wa mfalme Ahabu wakati wa nabii Aliyewapotosha Waisraeli wote kuacha imani ya kweli. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 fungu la 31 mpaka 33. Mwanamke huyu alidai kuwa nabii mwenye ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu, akifundisha kwamba ni sawa kwa Wakristo kukubali masharti ya vyama vya wafanyabiashara. Ufunuo sura ya 2 fungu la 20. Mafundisho yake yalifanana na mafundisho ya Wanikolai na mafundisho ya Balaamu, kwa kuwa aliwapotosha waumini kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka na kufanya uasherati. Ufunuo sura ya 2 fungu la 14 mpaka 15. Ushawishi wake na udanganyifu uliathiri sana kanisa na kuwapotosha wengi kuingia katika maelewano na upagani na uasi. Yezebeli anaitwa kahaba wa kiroho na shughuli zake za ushawishi zinaelezwa kama uasherati. Ufunuo sura ya 2 fungu la 21. Mfano wa kuhimiza maelewano na upagani. Yeye ni mtangulizi wa yule kahaba mkuu aitwaye Babeli, ambaye mwishoni mwa nyakati atawadanganya viongozi wa ulimwengu kuingia katika huduma ya shetani. Ufunuo sura ya 17 fungu la kwanza mpaka la 7. Wote wanaokubali mafundisho yake wanashiriki uzinzi wa kiroho naye. Ufunuo sura ya 2 fungu la 22. Kwa kuwa shughuli za makahaba hufanyika kitandani, basi kitanda ndicho mahali ambapo Yezebeli na wote walio katika mahusiano ya kiuzinzi naye watahukumiwa. Wasipotafuta toba, Yesu atawaweka pamoja katika dhiki kuu. Hatima kama hiyo pia itawapata watoto wake, yaani wafuasi wake watakaofuata nyayo zake. Kwa kutumia maneno haya makali, Yesu anataka kuonyesha uzito wa dhambi hii. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Ufunuo sura ya 2 fungu la 23. Sio washiriki wote wa kanisa waliosimama upande wa Yezebeli. Kuna mabaki ambao hawajafuata uzoefu wa mambo ya kina ya shetani. Ufunuo sura ya 2 fungu la 24. Yezebeli aliwapa watu mafundisho ya siri, lakini mafundisho haya yalikuwa ya kina ya kishetani. Katika Agano la Kale, neno kujua mara nyingi linamaanisha uzoefu wa karibu, hata likitumika kwa mahusiano ya ndoa. Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza, Mwanzo 19 fungu la 5. Mabaki haya hawakuhusiana na Yezebeli kwa njia hiyo ya kiroho, wala kushiriki kwenye undani wa udanganyifu wa shetani. Yesu anawaahidi kutoweka mizigo mingine juu yao, ila anawaambia washikilie yale walio nayo mpaka atakapokuja. Kwa wale wanaobaki na waliobaki waaminifu Thiatira, Yesu anaahidi sehemu katika ushindi wake. Atawapa mamlaka juu ya mataifa kama yeye mwenyewe alivyopokea mamlaka kutoka kwa Bwana. Ufunuo sura ya 2 fungu la 27. Pia atawapa nyota ya asubuhi ambayo ni ishara ya Yesu Kristo mwenyewe. Ufunuo sura ya 22 fungu la 16. Hivyo zawadi kuu kabisa kwa waaminifu ni zawadi ya Yesu mwenyewe. Hali ya kanisa la Thiatira inafanana vizuri na hali ya kanisa kwa ujumla katika kipindi cha enzi za kati. Hatari kubwa kwa kanisa haikutoka nje, bali kutoka kwa wale waliodai kuwa na mamlaka kutoka kwa Mungu, na walipotosha wengi ndani ya kanisa. Katika kipindi hiki mapokeo yalichukua nafasi kabisa ya Biblia kama msingi wa mafundisho na imani. Ukuhani wa kibinadamu na masalio, vitu vitakatifu, yalichukua nafasi ya ukuhani wa Kristo, na matendo yalionekana kama njia ya wokovu. Wale ambao hawakukubaliana na upotoshaji wa kanisa la taasisi walipitia mateso makali na hata kifo. Mpenzi msikilizaji, kama tulivyoona, Wakristo waaminifu katika kanisa la Thiatira hawakutaka kukubaliana au kufanya makubaliano na upagani. Wao walidumu kubaki na ukweli ulio katika maandiko matakatifu. Wito unaoitwa kwetu baada ya kuwa tumejifunza katika habari ya kitabu hichi cha Ufunuo sura ya 2 katika kanisa hili la 4 la Thiatira, tunakumbushwa hata sisi kutokufanya makubaliano au maafikiano yoyote yanayokuwa kinyume na mapenzi ya neno la Mungu. Na ndiyo maana tumeendelea kukumbushwa katika kitabu hiki cha Ufunuo, hatupaswi kukubaliana na Ibilisi kwa njia yoyote. Yeye anayajua maandiko, na ndiyo maana hata wakati akimjilia Yesu alikuja kwa vifungu vya maandiko, lakini Yesu alishinda kwa imeandikwa kwa mujibu wa Mathayo sura ile ya 4. Nasi pia tunapaswa kuwa waaminifu kama Wakristo wa Thiatira ambao hawakukubaliana na mafundisho ya uongo. Na ndiyo maana dunia hii ambayo shetani ameingia ndani ya kanisa akitumia kanisa Katoliki kama mama wa madhehebu mengine yote ya Jumapili, ameendelea kupotosha watu wengi na kuwadanganya akitumia maandiko matakatifu. Lakini unakumbushwa kurudi katika amri 10 za Mungu, kutunza sabato ya Bwana, kukimbia ibada ya sanamu kama ilivyoelekezwa katika amri 10 za Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 20 na Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Mpokee Yesu sasa. Panga moyoni mwako kutunza sabato yake na kukimbia ibada ya sanamu. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema. Tuendelee kukutana katika masomo yanayoendelea katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Neema yake Bwana Yesu Kristo na iwe juu yako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.